Na mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema hawatapuuza sauti ya Wakenya wakati wa kujadili mswada wa fedha mwaka 2024. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi na kisha baadaye mchango wa fedha katika chuo cha mafunzo cha ualimu cha Eregi katika kaunti ya Kakamega, Nyoro amesema tayari wamepokea maoni tofauti kutoka kwa Wakenya na kutetea makadirio ya bajeti yaliyosomwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Aidha, wabunge kutoka eneo la Magharibi wametofautiana kuhusu mswada huo, baadhi wakiapa kuupinga huku wengine wakiunga mkono. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Macho yote yanapoelekezewa bunge la kitaifa siku ya Jumanne wakati litakapojadili ripoti ya mswada wa fedha mwaka 2024, joto lililoibuliwa na Wakenya kuhusu utata wa mswada huo limepelekea usimamizi wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa kutoa hakikisho watatilia maanani maoni yao, lolote lisipuuzwe.
Wakenya wakisema mchukue hii kodi wachaneni na hii, we are very much willing to listen. All that we are asking, Kenya ni yetu, tusemezane. Kiongozi aeleze tunaweka hii ndio tufanye hii. Na wewe kama Mkenya ukituambia kama kiongozi msifanye hii, anzieni hii, you can rest assured sauti ya Wakenya iko na nguvu kuliko sauti ya sisi viongozi.
Siku ya Ijumaa, chama cha ODM kupitia katibu wake mkuu Edwin Sifuna kiliwaandikia barua wabunge wake 86 kuwataka kuahirisha shughuli zao kipindi hiki cha kujadili mswada huo.
Kazi.
Hilo hata hivyo huenda lisitimie, kwani baadhi ya wabunge kutoka chama hicho wanaonekana kuupigia upatu mswada huo, huku Nyoro akitaja kama kinaya kupinga ripoti ambayo bado haijawekwa bayana.
Nchi haiwezi endelea bila ushuru, vile kanisa haiwezi endelea bila sisi kutoa. Ni nini nyinyi mnataka tutoe kwa budget isifanyike? Mseme. Kama ni pesa hii ya sanitary towers, mniambie. Sisi tutatoa tu, Tindi yako hapa, tutasema mumesema. Kama ni ya CDF, mseme. Tukitoa toa hizo vitu bill. Hiyo ndio ukweli mwambiwi.
Mimi nikisikiza watu wa Kakamega County, sauti ya watu wa Kakamega County, sauti ya wale walinichagua, sauti ya wale wamenitumia messages, over 1,000 people. Mimi Elsie Muhanda nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill.
Mimi hata kama ni chairman wa budget, sana sana sifanyi maneno ya finance. Finance committee inaongozwa na Mheshimiwa Kimani Kuria. Yetu ni rahisi juu nikagawanya tu pesa kwenye inaenda. Lakini ukweli wa mambo ni hii. Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa saa hii hakuna kitu ya kupigia.
Aidha, viongozi wa eneo hilo wamemsuta vikali gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kuhusu usemi wake kuwa deni la wakulima wa miwa kutoka magharibi mwa Kenya lilifutiliwa mbali ilhali hawakumpigia kura Rais William Ruto. Wametaja hilo kama kuligawanya taifa na hujuma kwa eneo hilo, kwani limekosa kwenye meza ya keki ya kitaifa hasa kimaendeleo, na kushinikiza pawepo usawa wakati wa ugavi wa rasilimali.
Ile hii wananchi hapa Kakamega wanasema ni kwamba wanataka tu usawa. Kama shule inajengwa Nairobi, shule ijengwe wapi? Ikolomani, si namna hiyo? Kama barabara inawekwa lami Soi, barabara iwekwe lami na Baholo. That is all.
Juzi tulikuwa na rais kule Korea, tumeongea naye mambo ya maendeleo ya Kakamega County, na jambo ambalo tulikuzia pakubwa ni hospitali yetu ya level 6 ambayo serikali kuu kuanzia mwezi wa 7 itaendeleza hospitali hiyo alafu ikamilike, na tunaenda kupatia vijana wetu kazi karibu vijana 3,000 kule Kakamega.
Viongozi hao hata hivyo wametoa wito kwa uongozi wa taifa kukoma kutofautiana hadharani, kwani kunaibua joto la kisiasa na kuhujumu maendeleo. Alan Ochanda, KTN News.
Huku